E bana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa kuhusiana na Diamond Platnumz na kuna vingine ambavyo Diamond Platnumz anavifanya na Watanzania wengi wanaongea. Unajua kuna picha fulani hivi ambazo ukimwona Diamond Platnumz ameziposti kupitia Instagram, kuna maswali mengi sana ambayo anatuachia sisi Watanzania. Kwa mfano, kuna hii hapa picha aliposti siku ya juzi, na unajua kabisa kwamba sasa hivi Diamond Platnumz hayupo Tanzania, yupo nchi za nchi na kuna shughuli ambazo anafanya kule nchi za nje. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa picha ilileta gumzo kubwa sana ikimuonesha Diamond Platnumz amevalia cheni, na hii hapa cheni ilikuwa ina msalaba hapa mbele. Sasa unajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekulia katika malezi ya dini ya Kiislamu na inakuwaga ni noma sana kwa mtu ambaye amekulia katika malezi ya Kiislamu kuvaa cheni yenye msalaba na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hilo ni jambo ambalo haliruhusiwi na pengine halipendezi kabisa. Lakini ukiachana hivyo, leo hii hapa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Watu wengi wanasema Diamond Platnumz hapa ni kama anatupa ishara ambazo sisi wa Tanzania tutamani kabisa kufikiria kwamba Diamond Platnumz anaweza kufanya mambo kama haya. Unajua this time Diamond Platnumz tayari ameshakuwa ni mmoja kati ya wasanii wa kimataifa, ni watu ambao wanasikilizwa vizuri kabisa sehemu mbalimbali za nchi na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz kuna show ambayo amefanya hivi karibuni, na ukiangalia mavazi haya ambayo Diamond Platnumz ameyavaa, kuna vitu ambavyo vimeleta hofu sana kwa Watanzania. Kwanza kabisa hili hapa t-shirt ambalo Diamond Platnumz amevaa hapa, na of course ukiangalia vizuri kabisa utaona hapa mbele kuna maneno yafuatayo yameandika Dark Angel, kwamba malaika wa giza. Hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz amevalia hapa, na watu wengi wanasema hapa inamaanisha kwamba shetani. Unajua mtu yeyote ambaye amefuatilia vitabu vya dini vizuri kabisa na utajua kwamba malaika wa giza ina maana ya shetani. Sasa Diamond Platnumz anavaa vitu kama hivi, na ukiangalia hapa anaonyesha rangi nyekundu, amevalia his glove hizi za rangi nyekundu na kofia pia ya rangi nyekundu. Utaona kabisa hapa anamaanisha kwamba kumwaga damu na vitu kama hivyo. Sasa hili jambo kikweli kabisa limeleta hofu kwa mashabiki wa Diamond Platnumz kwamba hapa Diamond Platnumz ana maana gani, kwamba na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamwaga damu kwa ajili tu ya kumtumikia shetani ambaye ni malaika wa giza. Sasa hili jambo limeleta hofu na watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz hata sio fashion tu, kuna kitu hapa ambacho Diamond Platnumz anamaanisha na vitu kama hivyo, na jambo hili limeleta hofu kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Sasa hapo chini moja kwa moja basi ningependelea kuna comments za watu mbalimbali mashabiki wa Diamond Platnumz. Unahisi hapa Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha nini? Kwanza kabisa amevalia t-shirt ambayo imeandika malaika wa giza, lakini hiyo ni maana kubwa sana kwamba shetani. Na ukiangalia nguo rangi zake hapa utaona kuna rangi nyekundu na rangi nyeusi, na hiyo ni wazi kabisa kwamba ni rangi za kuzimu na vitu kama hivyo. Bana, tukutane hapo chini, utaandika komenti yako kuhusiana na jambo hili ambalo Diamond Platnumz analifanya. Na baadhi ya watu wanahisi pengine Diamond Platnumz anafanya hivi kwa kutokusudia lolote, lakini kuna wengine wanasema hapana, hapa Diamond Platnumz anakusudia jambo zito sana. Na unajua wazi kabisa this time Diamond Platnumz ameshakuwa msanii wa kimataifa na kuna masharti mbalimbali ambayo itabidi uyafuate kama msanii ambaye umesaini mikataba ili uweze ukapata mafanikio makubwa na mafanikio ya haraka zaidi. Kuna mikataba ambayo lazima uweze ukasaini, na pengine Diamond Platnumz amesaini hiyo mikataba, na hiyo ndio reason anatufanyia vitu hivi ambavyo vinaonekana sasa hivi na anafanya wazi wazi kama masharti ambavyo yanahitaji. E bana, nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi WHD. Hapo chini andika comment yako na usisahau kusubscribe.